Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Au nom d'Allah, le clément, le miséricordieux, le très miséricordieux, et que la paix et la bénédiction soient sur le vénérable prophète Mohammed, sallallahu alayhi wa sallam, ainsi que sa famille, ses compagnons et tous les musulmans qui le suivront jusqu'au jour du jugement. Allahumma amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu, huwa maulana Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hatuna budi kwanza kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja, mboni yetu, furaha yetu, kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na watu nyumbani mwake na masahaba zake na Waislamu kwa jumla. Allahumma amin. Mama zangu, baba zangu, nitakuwa haraka kidogo kwa sababu hali na majira ya hewa ni kama vile inatofautika katika siku hii ya leo, lakini mmoja ni katika kudra zake Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kuwa katika kudra za Mwenyezi Mungu, niombe nipitie aya mojawapo alafu niingie kwenye nukta, na aya yenyewe ni kwa ajili ya kuelekeza wewe ambaye ulifanya maombi yako, dua yako katika mali hii, lakini kuna muda fulani ambao binadamu naomba dua, lakini dua yako unaona kwamba kuna pazia, dua yako inazuilika, bado Mungu hajakupa majibu, hujajiuliza kwa nini. Allah anasema ndani ya Qur'ani kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah anamwambia Bwana Mtume kwamba waambie waja wangu pindi atakapokuuliza hakika yangu, waambie kwamba inni qaribun ujibu da'wata da'i, kwamba mimi Allah subhanahu wa ta'ala niko karibu na mwombaji pindi anaponiomba, lakini kwa masharti mawili, falyastajibu li waliyu'minu bi. Kwanza yule anayekuja kuniomba awe kwanza ameniamini na akanitegemea. Si kwamba unakuja kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wako uko baina ya mchungaji na baina ya shekhe, ukaja msikitini kwamba naenda nifanyiwe dua, lakini baada ya dua Ijumaa, Jumapili nende kanisani kuombewa na mchungaji. Yaani hapo hujamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema kwamba umwamini na umtegemee Allah peke yake. Ikiwa kwamba utamtegemea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, anasema la'allahum yarshudun. Allah subhanahu wa ta'ala na yeye vile vile atakutimizia mambo yako. Angalia ni mambo mangapi umeyafanya bila wewe kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo mangapi umeyafanya bila wewe kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na ile hali katika dua Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, mwabuduni Mwenyezi Mungu wala msimshirikishe na chochote, usimchange Mungu na chochote. Ukaja msikitini ukaswali, lakini mwisho wa siku kwenda kuwatafuta wakaguzi. Na ikiwa kwamba utakutana katika sehemu kama hii, basi ila kwamba wewe tayari kwa Allah huna fungo yoyote, na ndio maana bado ungali unafeli. Lakini ambia nafsi yako ya kwamba nataka leo Mwenyezi Mungu akubali maombi yangu, ala nitengenezee mambo yangu, na siku hii ya leo utakuja kuangalia kitu ambacho Mwenyezi Mungu atakufanyia. Allahumma amin. Lakini sio mashaikh zangu, mnaonaje katika hali kama na hii? Kila hapo tumesalimika jameni, sio hapa tumesalimika jameni, ama ndio tumelani mvua? Maana sisi sio chumvi, tunaweza tukaishi hata hapa hatutomalizika. Mnasemaje? Tuendelee? Tuendelee kina mama? Mimi niko juu yenu. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika neema hii, tusome alam nashraha katika neema hii ya mvua. Ikiwa itazidi kuendelea hiyo ni baraka, na ikiwa Mwenyezi Mungu atatuonea hofu bora kuiondoa, basi ataondolea kwa huruma yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab ila rabbika farghab. Nikombe kina mama, we ambaye homa yako mwili wako unakuwa na shida, ningekuomba toka katikati ya mvua, tumwachie Mwenyezi Mungu afanye jambo lake.